Kwa majina naitwa Betha Julai. Siku ya tukio ilikuwa hivi, ilikuwa ni mida ya saa 2 tupo ndani. Ghafla tukasikia kama kelele nje. Sasa nikamwambia mdada kwamba punguza sauti ya TV, akaniambia dada hao ni mbwa tu huko nje. Lakini mimi roho ikanisukuma kupunguza ile sauti, nikaenda nikapunguza. Haikupita dakika chache nikasikia vishindo, watoto wanakuja wanakimbia. Hao watoto ndo watoto wa mjomba. Walivyokuja wanakimbia wakatuomba tuwafungulie. Sasa mimi nilipofungua tu mlango akaingia mtoto mmoja afu nikafunga. Nikahisi kama hakuna amani, kumbe kulikuwa na mtoto mwingine nyuma, lakini yule alikuwa ni msaidizi wa kazi. Basi tukakaa mle ndani, akaanza kuelezea kwamba kule ndani mama anapigwa na mtu ambaye hatumfahamu, ila huyo mtu amekuja na kaka. Sasa si tumekaa pale, baada ya dakika chache akaja kugonga mtu mmoja sasa kati ya wale vijana wawili waliokuwa wameingia. Akaja kugonga mlango. Akasema fungua. Sasa mimi nikawa kama nimesizi hivi, nikawa sijibu chochote, nimetulia tu. Ila mdada wa kazi akawa anamwambia we nani? Anamwambia we fungua tu, kuna amani, hakuna shida yoyote ile. Kumbe mda huo anagonga hivyo, alikuwa ameshika kisu. Yaani amekishika hivi kwamba yani ambaye angefungua tu yani aanze naye. Kutoka kufika nje tunaona alama za damu zimetapakaa. Kuuliza tunaambiwa anko amechomwa kisu na wale vijana, kwa hiyo amewaishwa hospitali. Sasa tumekaa pale mimi na mdada tunajiuliza sasa mama atakuwa wapi? Maanake alikuwa anapiga kelele tunazisikia, analia. Tukawa katika kuongea ongea pale kuna askari akatuambia hebu wewe njoo, akaniita mimi kwamba twende humu ndani tukakague kila chumba. Tukaenda. Kufika ndo tukakuta damu zimetapakaa na yule mama yupo hapo chini, yani alikuwa amechinjwa kwa walioshuhudia. Maanake mimi nilivyoona tu zile damu nilirudi nyuma, sikuweza kushuhudia lile tukio.
Kwa majina naitwa Samuel Joseph Gimonge, mkazi wa Katoro, kitongoji cha Kilimahewa. Mimi hapo jana mnamo saa 2 usiku nikiwa natoka kwenye shughuli zangu za kila siku, nilikutana na Bwana Msafiri, baba mwenye nyumba hii. Akaniita akaniambia, nimepata taarifa kule nyumbani kwangu kuna watu wameingia ndani wanampiga mke wangu. Basi tulikuwa tumeongozana naye mpaka kwenye eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio, tulimkuta bodaboda mmoja. Yule bodaboda alivyotuona akaondoka. Bwana Msafiri alijaribu kugonga geti, lakini kukawa hakuna mafanikio aina yoyote. Baada ya hapo alizunguka upande wa pili na bodaboda, wakaweka ngazi, wakaruka fence, wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani ya nyumba, alikuwa ametangulia Msafiri. Msafiri alipoingia akawa ametekwa humo ndani. Yule bodaboda aliyekuwa ameongozana naye alipofika akaambiwa funga mdomo, geuka, toka nje. Wakati anatoka nje anavuta mlango wa kutoka nje, akawa amepigwa kisu mgongoni. Baada ya hapo akaja akafungua geti, nikawa nimepata nafasi ya kuingia ndani. Nilipoingia ndani kwenda mlangoni kuvuta ule mlango, nikakuta mlango umefungwa. Nikazunguka kwa upande wa pili, nikaanza kugonga lile geti kwa nguvu sana. Nilipoanza kugonga lile geti, yule mtoto wake ambaye anasadikiwa ndio aliyemchoma kisu baba yake akatoka nje. Kutoka nje akafungua mlango, akadai kwamba nimekuja kumuokoa baba yangu, kwa maana kwamba inaonekana yeye sio aliyetenda kosa. Baadaye yule bodaboda akasema huyu ndiye aliyenichoma kisu na ndiye aliyemchoma Msafiri kisu. Sasa wakati nataka kumshambulia, kumbe kuna mwenzake huko nyuma alikuja ameficha uso, amefunga maski, kitambaa. Akaniambia ukimjeruhi huyu bwana tutamuua aliyoko ndani.
Mimi kwa majina naitwa Mihayo Renatus Mtinda. Ilipofika saa 2 za usiku, nikawa nimeijiwa na shemeji yangu kule nyumbani nakoishi kule, Niambia kuna tukio limetokea hapa kwa mdogo wako. Baada ya kufika hapa kuta kweli yule marehemu ameshakatwa kichwa, yani shingo imeanguka. Baada ya kuwa shingo imeanguka, kama pelekwa mochwari. Alipokuja tena mdogo wangu sasa anakuja anapigiwa simu kuja kufanyaje, kuja kuokoa. Baada ya kuja kufika pale amekuta geti limefungwa. Walikuja kama ndugu, wakagonga geti, wakafunguliwa, wakaingia ndani kama ndugu. Baada ya kufunguliwa, walipoingia ndani, yule mama akaingia bafuni. Baada ya kuingia bafuni, ndo akaenda kumfanyia hayo mauaji.
Sio kuisha, yaishie kwa tukio hili. Na tutakachokifanya sasa hivi ni kuanza kufanya doria za mara kwa mara, wale ambao, kwa sababu kama ni mtu mwenye akili za kawaida huwezi kuja kufanya kitendo alichokifanya. Lazima kulikuwa na kitu ameongeza hata kichwani, amevuta bangi, amekunywa mapombe ya hovyo, ni mtu ambaye ameshajikatia tamaa. Sasa nafahamu wako vijana wengi sasa hivi wanavuta bangi ovyo, wanafanya vitu vya hovyo. Sasa kamanda wa polisi ambaye sasa hivi mimi nimekuja nina wiki mbili, lakini nashukuru Mungu wakati nafika tena na kamanda wa polisi naye akabadilishwa, naye amekuja mwingine. Kwa hiyo wote ni wageni, mmetupokea kwa matatizo haya. Sasa sisi nadhani tutaanza kwa spidi nyingine. Kwa hiyo kama kuna vijana ambao kama Katoro hapa ambao ni mji mkubwa ambao kuna watu wa kila aina hapa, kwa kweli ndugu zangu, sasa tutasameheana. Na kama una kijana wako, una ndugu yako ambaye anafikiri anaweza kaendelea na ujinga ujinga ambao unaendelea mpaka anakosa akili anakuja anatenda matendo kama haya, sasa sisi tutaanza kuwakusanya na kuwashughulikia. Na kamanda, kwa kweli tuwakusanye, tuwashughulikie, ili angalau labda ifike mahala labda tuwe na mji, lakini tuishi kwa amani katika maeneo yetu tunayoishi. Baada